Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Sheikh, nimepata chengine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa aqallu al-hamli sittatu ashhurin, uchache wa mimba ni miezi 6. Anamaanisha sio kuharibu. Miezi 6 mtu anaweza akazaa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6, ndio mwisho wa kubeba mimba yake, anajifungua. Wa aktharuhu, na wingi wa siku za ujauzito, arba'u sinin, ni miaka 4. Yani anaweza akabeba mimba miaka 4 ndo akajifungua. Wingi zaidi ya siku za kubeba ujauzito arba'u sinina, ni miaka 4. Wa ghalibuhu, lakini aghlabu ya mimba tis'atu ashhurin, ni miezi 9 ndo kawaida. Wa yahrumu bilhaidhi wan nifasi, na inakuwa ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi na mwanamke mwenye nifasi. Thamaniyatu ashyaa, ni haramu kwao mambo 8. As-salatu, kwanza kusali, haramu mwanamke aliyekuwa sio tahir kusali. Wasaumi au wasaumu, la pili ni haramu kwake kufunga. Wa qira'atu alqur'ani, na ni haramu kusoma Qur'ani. Wa masul mushafi wa hamluhu, na kuugusa msahafu au kuubeba ni haramu. Wa dukhulul masjidi, na ni haramu kwa mwanamke huyu kuingia msikitini. Hata kama haji kusali anaingia tu, ni haramu kuingia msikitini akiwa hayuko tohara. Watawafu, pia ni haramu kwake kutufu akiwa Maka, kwake inakuwa haruhusiwi kufanya ile ibada ya tawafu, yani kuizunguka Alkaaba. Walwat'atu, pia mwanamke kama huyu ni haramu kufanya tendo la ndoa akiwa katika siku zake au ana damu ya nifasi, ni haramu kufanya tendo la ndoa. Walistimta'u ma baina surrati warukbati, na pia ni haramu kwa mwanamke aliye katika hali kama hiyo ya hedhi au nifasi kuchezewa baina ya maeneo yaliyo baina ya kitovu na magoti. Kwa hiyo mume anatakiwa awe mwangalifu kwa hilo, asijekuwa mwenyewe kasema kaniambia mwenyewe. Haramu kufanya hivyo, kumshikashika sehemu zilizopo baina ya kitovu na magoti. Wayahrumu ala aljunubi, na ni haramu kwa mtu mwenye janaba. Hiyo hedhi na nifasi huwa ni kwa wanawake tu, lakini janaba ni kwa mwanamke na mwanamume. Wayahrumu ala aljunubi, inakuwa ni haramu kwa mtu aliye na janaba khamsatu ashyaa, kufanya mambo matano. As-salatu, kwanza kusali. Ukiwa na janaba upaswi kusali. Wa qira'atu alqur'ani, na kusoma Qur'ani.
Ukiwa na janaba huruhusiwi kusoma Qur'ani hata kama hujashika msahafu, unaisoma kutoka moyoni, hairuhusiwi. Wa masul mushafi wa hamluhu, na ni haramu kuugusa msahafu na kuubeba au kuuchukua. Una janaba alafu ukatia msahafu mkobani ukachukua, haifai. Watawafu, na pia ni haramu kufanya tawafu akiwa Maka. Walubthu fil masjidi, na kukaa msikitini kama hivi tulivyokaa sisi. Nasema mimi nimekaa tu, hiyo kukaa tu msikitini hairuhusiwi ukiwa mchafu. Wayahrumu ala almuhdith, na tatu ni haramu kwa mtu mwenye hadathi. Janaba, hedhi na nifasi inaitwa ni hadathi, lakini hadathi kubwa. Sasa huyu muhdith ni mtu mwenye hadathi ndogo, manake hana udhu tu, hana janaba wala hana hadathi yoyote kubwa. Muhdith ni mtu ambaye hana udhu tu, ndo anaitwa ana hadathi. Wayahrumu ala almuhdithi, inakuwa ni haramu kwa mtu asiye na udhu, thalathatu ashya, kufanya mambo matatu. As-salatu, haramu kwake kusali, bila ya udhu huwezi kusali. Watawafu, na ni haramu kwake kufanya tawafu akiwa Maka, kule kuzunguka Alkaaba, bila ya udhu hairuhusiwi. Wa masul mushafi wa hamluhu, na kuugusa msahafu au kuuchukua. Mawili hayo kalifanya ni moja, masul mushafi wa hamluhu, kuushika pahala ulipo au kuuchukua ukaondoka nao, hairuhusiwi. Kwa leo naona tutasoma hapo, tunamaliza kitabu cha tohara. Mbele yetu kuna kitabu sala, aingia kwenye masomo ya sala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa aqallu alhamli, uchache wa siku za mimba, sitatu ashhurin, ni miezi 6. Wa aktharuhu, na wingi wa siku za mimba, arba'u sinina, ni miaka 4. Kwa hiyo inatokezea mwanamke miaka 4 ana mimba hajazaa. Wa ghalibuhu, lakini aghlabu yake, tisu ashhurin, ni miezi 9. Tisatu ashhurin ni miezi 9. Aghlabu ni miezi 9. Namba moja hapo chini ameweka istidlalu liaqalli alhamli, dalili ya kusema uchache wa mimba ni miezi 6 tunaipata wapi? Alistidlalu, dalili yetu, liaqalli alhamli, kwa uchache wa mimba, biqaulihi ta'ala, dalili tunaipata kutokana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kubebwa kwake mimba na kunyonyeshwa kwake mpaka akaachishwa ni miezi 30. 30 shahra, miezi 30. Miezi 12 ndo mwaka, miaka miwili ni miezi 24. Umefahamiana? Miezi 12 ni mwaka mmoja. Kwa hiyo miaka miwili ni miezi 24. Aliposema 30 shahra, miezi 30 ukitoa 24 inabaki mingapi? 30 toa 24 inabaki 6. Ndo dalili alipochukua hapo, ni miezi 6. Kwa hiyo uchache mwanamke anaweza akachukua mimba miezi 6 akazaa, na ni kwa sababu Qur'ani imesema walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radaa, wanawake wanaonyonyesha wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili, ndo miezi 24. Miaka miwili kamili, haulaini kwa kalenda ya mwezi mwandamo, haulaini kamilaini, miaka miwili kamili, liman arada an yutimma radaa. Kwa hiyo Allah huyo huyo ndo alosema wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kuanzia kubebwa kwa mimba mtoto huyo na akanyonyeshwa mpaka akamaliza maziwa akaachishwa ni miezi 30. Kwa hiyo hiyo ndo uchache wa kubeba mimba, miezi 6. Miezi 6 akabebwa mimba, miaka miwili akanyonyeshwa akaachishwa, ndo kilichozungumzwa. Kwa hiyo hiyo wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra ni aya nambari 15 ya Suratul Ahqaf. Ma qawlihi subhanahu wa ta'ala, pamoja na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa fisaluhu fi amain, inapatikana pia kwenye aya hiyo hiyo ya 15 ya Suratul Ahqaf. Wa fisaluhu fi amain, kuachishwa kwake maziwa ni ndani ya miaka miwili. Hii wa fisaluhu fi amain iko kwenye Suratul Luqman, ni aya ya 14. Wa fisaluhu, kuachishwa kwake maziwa, fi amain, ni ndani ya kipindi cha miaka miwili. Fisaluhu yani fitamu, fisaluhu ni kule kuachishwa kwake maziwa, anaachishwa kunyonya. Fa idha kana majmuu lhamli walfisali, itapokuwa tukijumuisha muda wa mimba na huu muda wa kunyonya mpaka akaachishwa, 30 shahra, ni miezi 30. Falfisalu wahduhu amaini, muda wake wa kunyonya tu tangu siku waliozaliwa mpaka akaachishwa ni miaka miwili. Ikiwa ni hivyo, kana alhamlu 6 ashhuri, mimba hiyo itakuwa ni ya miezi 6. Ndo mahesabu waliopiga. Wadalilu ghalibuhu, dalili ya aghlabu ya mimba huwa ni miezi 9. Wa aktharuhu, na wingi wa siku za mimba, alistiqra, hii ni uzoefu, haikuandikwa kwenye aya, lakini uzoefu, experience, kwamba matukio ya kawaida yaliyoripotiwa yakanakiliwa yakaandikwa watu wakayasoma, yametoa ripoti kama hii kwamba wameshatokezea watu wakabeba mimba kwa muda mrefu, miaka 4, na aghlabu ya mimba kwa uzoefu vile vile ni miezi 9. Hili si lazima liandikwe kwa sababu experience ya maisha yetu hili tunalo. Kwa hiyo anasema hili suala la wingi wa siku za mimba na aghlabu yake, hili limo kwenye uzoefu, linaonekana kwenye uhalisia wa maisha ya kila siku. Wadalilu ghalibuhu, dalili ya dasturi au ada yake, wa aktharuhu, na ule wingi wa siku za kubebwa mimba, alistiqra'u, ni uzoefu, kama sabaka, kama tulivyozungumza hapo nyuma kwamba uzoefu pia ni dalili ya mambo yetu ya kawaida ya kijamii. Wayahrumu bilhaidhi, inaharamishwa kwa mtu mwenye hedhi, mwanamke mwenye hedhi, wanifasi, na mwanamke mwenye nifasi, thamaniyatu ashya, mambo manane. Inakuwa ni haramu mambo manane mwanamke asiyekuwa tahira kuyafanya. As-salatu, kwanza ni haramu kwa mwanamke huyu kusali.
Ameweka namba 3 hapo kwenye mabano juu. Chini huku ufafanuzi wake, an Abi Sa'id al-Khudri, imesimuliwa hadithi na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, fil mar'a, amesema kuhusu mwanamke. Waqad suila an nuqsani dini, alisema kuhusu mwanamke pale alipoulizwa kuhusu upungufu wa dini yake. Suila Rasulullahi, aliyeulizwa ni mtume wa Allah, an nuqsani diniha, upungufu wa dini ya mwanamke ni upi? Tulishawahi kukisoma hiki kisa au hii hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa hutuba kuwahutubia wanawake. Yani hiyo ilikuwa ni mahususi, anazungumza na wanawake. Katika hutuba yake ndefu aliyoitoa kwa wanawake, kuna maneno aliwaambia, maashara nisai, enyi wanawake, tasaddaqna wa akthirna min alistighfari, kuweni na tabia ya kutoatoa sana sadaka, na pia muwe na tabia ya kuleta istighfari. Kila mkipata nafasi leteni istighfari, mumuombe msamaha Allah. Fa inni raaitukunna akthara ahli nari, kwa sababu mimi nimekuoneni nyinyi wanawake wa umati wangu, wengi wenu ndo mnaoingia motoni. Katika watu watakaoingia motoni wengi ni katika umma wake ni wanawake. Qalat imra'atun minhunna jazlatun, katika kundi la wanawake hao waliokuwa wanahutubiwa alikuwepo mwanamke mmoja mwenye akili sana, anaitumia akili yake vizuri. Kwa hiyo alipoambiwa nyinyi wanawake wengi mnakuwa watu wa motoni, huyu mwanamke mwenye akili akapata swali, kauliza sababu ya wanawake kuwa wengi wanaenda motoni. Qalat imra'atun minhunna jazlatun, alisema miongoni mwa wanawake waliokuweko hapo mwanamke mmoja mwenye akili ana uwezo mkubwa wa kufikiri, kamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, wama lana aktharu ahli nari, sisi wanawake tuna nini? Ni sababu gani inayotufanya tuwe wengi wetu ni watu wa motoni? Qala, Mtume akasema kumjibu huyo mwanamke, tukthirna laana, wengi mnaenda motoni kwa sababu mnakithirisha matendo ya laana. Kama Mtume alisema kwenye hadithi nyingine, Allah amemlaani mwenye kuunganisha nywele, muunganishwaji. Sasa kuunganisha nywele, mtu ana nywele zake za Kiafrika hazipendi, anakwenda kutafuta za Kihindi akafunga na zake, awe na nywele za singa ndefu. Kitendo hichi kwenye dini mwenye kukifanya ana laana. Lakini angalia hao wanawake hao Waislamu wenyewe wanaogopa hiyo laana ya Allah, wanajibandika manywele manywele mengine ya marehemu waliokufa, au wengine wanabandika japo nyuzi za kitani, aonekane tu ana nywele ndefu. Kitendo kile kwenye dini hakitakiwi, lakini na wenyewe wanawake hawakubali, lazima wafanye vile walivyoumbwa. Wanaona hawajapendeza, wanajipendezesha wenyewe. Kwa hiyo ni mfano wa kitendo ambacho akikifanya mtu anapata laana, wanakifanya. Kwa hiyo mengi yamekatazwa, lakini wanawake hawakataziki. Akishakuwa na tabia yake anafanya tu. Kawaambia sababu ya nyinyi kuwa wengi ni watu wa motoni, kwanza tukthirna laana, mnakithirisha sana matendo ambayo mkifanya mnapata laana, mnakithirisha kufanya maudhi kwenye dini, mambo ambayo Allah hayapendi. Na la pili akamwambia watakfurna alashira, wengi wenu Munakuwa na maudhi kwa waume zenu, hamthamini juhudi za waume zenu. Majumbani vituko, mikasa mitupu. Yaani wakati mwingine unaondoka kwako kazi, unaondoka kazini, ushatukanana na watu huko sokoni, wapi, ushaibiwa, ushafanywa nini, unasema naenda nyumbani kupumzika. Ukirudi nyumbani hakupumzikiki, unasema bora ningekwenda kulala msikitini, nyumba yako mwenyewe. Kwa hiyo wako wanawake kama hao wasumbufu sana. Na la tatu ndo hili ambayo ndo nukta yetu hapa tunayoenda nayo kwenye hichi kipande. Amesema wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba lidhi lubbin minkunna, sijaona mimi, yani ye Mtume katika kujibu hilo swali, kajibu la kwanza tukthirna laana, pili watakfurna alashira. Ashira ni mahusiano au maisha ya mke na mume. Hawafanyi vizuri wengi wanawake majumbani kwao kwa waume zao. Na la tatu Mtume akasema wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba lidhi lubbin minkunna, sijaona viumbe wenye upungufu wa akili na upungufu wa dini ambao ndio kitu kilicho juu zaidi kwa viumbe waliopewa akili kuliko kwenu nyinyi wanawake. Dhilubin ni wanadamu na majini na malaika, lakini malaika wao ni viumbe hawako katika tabia ya taklifu kama tulionayo sisi, kwamba wanapewa mtihani. Wao hawafanyi makosa, wanafanya kwa mujibu walivyoagizwa. Binadamu na majini ndo viumbe waliopewa akili na halafu wakawekwa kwenye mtihani. Sasa alivyosema wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba lidhi lubbin, anamaanisha kwa viumbe sisi watahiniwa, wanadamu na majini, wanawake ndo wenye upungufu wa akili na dini. Haijambo kwenye wanaume wa binadamu na majini wako kidogo wenye uwezo wa kufikiri, wanamjua Mola wao, wanamuogopa, wanaogopa dhambi, wanaogopa kwenda motoni, wanafanya vizuri, wanakwenda kwenye jukumu lao la ibada. Lakini wanawake wengi wanajitia hamnazo, suala la ibada, kuogopa matokeo mabaya sio kipaumbele kwao. Kwa hiyo Mtume aliposema kwamba sijaona waliopungukiwa na akili na dini katika binadamu na majini kuliko nyinyi wanawake wa kibinadamu na kijini, yule mwanamke akauliza tena, wama nuksani aqlin wa dinin, upungufu wetu wa akili na upungufu wa dini, hebu tufafanulie ndo upi? Ndo hii jawabu inayotakiwa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujibu upungufu wa akili kasema shahadatu mraataini taadilu shahadata rajulin, wanawake wawili wanatakiwa wawepo nafasi ya mwanamume mmoja kwenye ushahidi. Mashahidi hasa wanatakiwa wawe wanaume wawili waadilifu, yani watu walioshika dini. Wakikosekana wanaume wawili, akipatikana mmoja, nafasi ya huyu mmoja aliyekosekana wawepo wanawake wawili. Akasema hii ni ishara ya kwamba akili mbili za wanawake ndo zinaweza zikalingana na uwezo wa akili moja ya mwanamme. Wa hadha nuksanu aqli, hii ni ishara ya kwamba wanawake wana upungufu kidogo wa akili, ziunganishwe zao mbili ndo zifanane na akili ya mwanamme mmoja. Na akasema tamkuthna layali la tusallin, mnakaa siku nyingi nyinyi hamsali, hamfungi. Ramadhani ipo, kuna siku wao hawafungi, swala hawasali. Lakini mwanamme hajapewa ruhusa, hata kama anaumwa anaambiwa huwezi kusimama, kaa, huwezi kukaa, lala. Swala haina dharura kwa mwanamme, lakini mwanamke ana dharura na wala halipi kwenye swala. Wadhalika nuksanu dini, hii ndo alama ya upungufu wa dini. Mwanamme akichukuliwa na mwanamke walioishi umri mmoja wa kiibada, yani walibalighe siku moja, wakalazimika wafanye ibada na wakafa siku moja, basi ibada za mwanamme zitakuwa nyingi kuliko za mwanamke, kwa sababu mwanamke siku nyingine ana excuse, ana ruhusa zake. Mmefahamiana? Zikihesabiwa swala za mwanamme na swala za mwanamke huyu, umri wao mmoja, walipata taklifu siku moja, wamekufa siku moja, Lakini swala za mwanamume zitakuwa nyingi kuliko za mwanamke, sababu kuna siku nyingine mwanamke anaruhusa na wala hatakiwi alipe. Wadhalika nuksanu dini, hii ndo alama ya upungufu wa dini, na dini ni amali. Kuna siku nyingine wewe hufanyi, umeruhusiwa, huna deni. Huyu mwenzako yeye anatakiwa afanye kamili. Imefahamika hiyo, eh? Kwa hiyo dalili ya upungufu wa dini kama alivyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akasema alaisa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, kwani mwanamke akipata siku zake za hedhi si haswali na wala hafungi? Tena unauliza nini? Na hapa ndo kapungukiwa na dini yake, amali hapa anagepu, hafanyi. Alaisa idha hadat, kwani anapopata hedhi huyu mwanamke si ndo inavyokuwa akipata hedhi, lam tusalli wala mtasum, haswali wala hafungi? Jawabu ndiyo, akiwa kwenye siku zake hafungi, ijapokuwa funga atakuja kuilipa kama ni ya faradhi ya Ramadhani. Funga za suna ikisadifu kwenye siku zake, hata kama ana desturi ya kufunga hafungi, hapaswi kufunga. Qala, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuuliza hivyo, fadhalika min nuksani diniha, hii ndo alama, ishara ya upungufu wa dini yake. Yani amali zake huwa kuna siku zinapungua pungua, ingawaji kapewa ruhusa, lakini hatofanana na amali za mwanamme, kwa sababu yeye mwanamme hana excuse hiyo. Al-Bukhari, hii hadithi ameisimulia Imam Bukhari. Alhaidu ameizungumza Bukhari kwenye mlango wa hedhi, babu kaweka kwenye kitabu cha hedhi, babu mlango tarkul haidhi saum, mwanamke mwenye hedhi kuacha kwake kufunga. Kwenye Sahihi Bukhari iko ni hadithi rakmu 98 wa 200, ni hadithi ya 298. Hadithi hiyo hiyo pia iko kwa Muslim. Kwa Muslim ameiweka katika kitabu al-Iman, babu au mlango bayanu nuksani al-imani, kubainisha upungufu wa imani binafsi taati, kwa kupungua matendo ya taa. Alipaswa awe anatii maagizo ya kutekeleza baadhi ya maamrisho, lakini maagizo haya yanapungua kwamba hayatekelezi kwa sababu ya dharura zake. Kwa Muslim hadithi hiyo ni rakmu 80, rakmu 80, namba 80. Fadhalika hiyo inma yaqa'u minha min alibadati wa hiya min ahammi umuri dini, haya yanayomtokezea katika maisha yake ya ibada, yanayomtokezea mwanamke anapokuwa katika hiyo hali yake, ambayo ni mambo muhimu sana katika dini. Anqasu mimma yaqa'u min arrijali, haya yanayomtokezea mwanamke kwenye maisha yake ya kiibada, haya ni mapungufu ukimlinganisha na mwanamme. Gepu anazozipata huyu mwanamke, mwanamme anatakiwa achape ibada zake kama kawaida. Kwa hiyo ibada ya mwanamke inapungua, na ndiyo kusemwa au ikasemwa dini yake imepungua, ana mapungufu kwenye dini. Wataqdhi alhaid, mwanamke mwenye hedhi anatakiwa alipe, au nufasai, au wanawake wenye nifasi, damu ya uzazi, wanatakiwa walipe as-sauma, walipe funga ya Ramadhani. Wala taqdi sala, lakini sala hawalipi, maana sala ni tendo la kila siku. Ingelikuwa wanaambiwa na sala zao ikimaliza dharura walipe, kwa wao ingelikuwa ni adhabu, yani wiki nzima alipe swala.
Aswali za wiki hii na wiki iliyopita, kwa sababu swala ni tendo la kila siku, ndio maana wamesamehewa swala wasilipe baada ya dharura. Lakini funga ni mwezi mmoja tu katika miezi 12, wanatakiwa siku walizokula mchana kwa dharura yao wazilipe dharura ikiondoka, japo kwa mwezi mwingine nje ya Ramadhani. Kwa hiyo swala hawalipi, saumu wanatakiwa walipe. Lianna wujudu dami, kwa sababu kupatikanwa kwa ile damu iwe ya hedhi au ya nifasi, yamna wujubihima, damu ikiwatokezea inaondoa uwajibu wa ibada ya swala na ibada ya funga. Lakini funga wailipe, swala hawailipi, hawairejeshi. Wa qada'u saumi, na huku kuilipa funga, wajaba biamrin jadidin min ash-shari', kumewajibishwa kuilipa funga kwa amri pekee, amri mbali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwekea sharia. Swala kaainisha isilipwe, lakini funga kaainisha Allah mwenyewe ilipwe, kama ilivyo katika Suratul Baqara. An Muadhati, kutoka kwa huyu Muadha, anna mra'atan qalat li Aisha radhiyallahu anha, mwanamke mmoja alikuja kusema kwa mama Aisha radhiyallahu anha, atajzi ihdana as-salata, atajzi ihdana salataha idha tahirat. Atoka mwanamke Muislamu kaja kuuliza kwa Ummul Mu'minin Aisha, mwanamke akishatoharika kutoka kwenye dharura yake, zile sala alizokuwa kazuiliwa wakati wa dharura anatakiwa azilipe? Faqalat, mama Aisha akasema, aharuriyati anti, we mwanamke huru au mtumwa? Halafu akasema kunna nahidhu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallama, sisi wenyewe tulioishi na mtume tulikuwa tunapata hedhi wakati wa uhai wa mtume. Fala ya'muruna bihi, hajatuamrisha kulipa sala tulizoziacha siku zetu za hedhi. Au qalat, au kama si maneno haya inawezekana kasema maneno mengine, yani nukuu mbili hizo. Mama Aisha anamjibu huyo mama, fala nafaaluhu, tulikuwa tunapata hedhi na tukitoharika hatufanyi hicho unachouliza, hatulipi sala zetu. Wa fi riwayatin, na imekuja katika mapokezi mengine, inda Muslim, kama alivyosimulia Muslim, fanu'maru biqada'i saumi, wakati wa mtume tuliamrishwa kulipa funga. Yote ni nukuu kutoka kwa mama Aisha, anamjibu huyo mwanamke. Fanu'maru, tulikuwa tunaamrishwa biqada'i saumi, kulipa saumu, wala nu'maru biqada'i sala, hatukuamrishwa kulipa sala. Kwa hiyo ikija dharura yako, sala unaacha na saumu unaacha. Dharura ikiondoka, saumu unailipa, sala hulipi. Hiyo kauli ya mwisho imetokana na Bukhari kwenye kitabu cha hedhi, kitabu al-Haidhi, mlango hicho kitabu kina milango mingi. Sasa kwenye kitabu al-Haidhi kuna mlango unaitwa babu la taqdi al-haidhi sala, mlango ambao unasema Mwanamke aliyekuwa na hedhi halipi sala baada ya hedhi yake kuondoka. Ni hadithi rakmu 15 wa 300, hadithi ya 315. Na hadithi hiyo hiyo kwa Muslimu iko fil haidhi, katika kitabu cha hedhi, babu mlango wujubu qadai saumi, wajibu wa kulipa saumu ala alhaidh, kwa mtu aliyekuwa na hedhi, rakmu 35 wa 200, ni hadithi ya 235. Anwani ya huo mlango au hadithi yenyewe, ataqdi ma fataha min salatin ayami haidhina, au mwanamke anatakiwa alipe kilichomfutu katika sala siku alipokuwa na hedhi, min haidhiha. Ataqdi ma fataha, je, mwanamke alipe kilichomfutu min salatin, katika sala, ayama haidhiha, siku alipokuwa na hedhi. Kwenye kitabu cha Muslim ndo kuna mlango unaitwa hivyo. Na hii ahururiyati anti min alhururiya wahum, na hili suala Mama Aisha alilomuuliza huyu mwanamke, ahururiyati anti, yani wewe unatokana na kabila la Hururia. Kuna watu wa aina fulani au kabila fulani huko miji ya mbali na Madina, ndo alimuuliza wewe mwanamke unatoka kwa watu wa Hururia. Wahum fi'atun min alkhawarij, hawa ni aina ya hawa watu wanaoitwa alkhawarij. Kanu yuwajibuna qadaa sala, hawa kwenye kabila yao ni kama hivi ilivyo sasa hivi mambo ya maajabu ajabu ya makundi makundi. Wao walijiwekea wajibu wa kuilipa sala ya mwanamke mwenye hedhi, wenyewe tu wamejiwekea, lakini Mtume hakuwaagiza hivyo kama anavyosema Mama Aisha. Kwa hivyo muuliza ahururiyati anti, wewe unatokana kwa watu wa Hururi, manake wao ndo walikuwa kwa misimamo yao mikali kuonyesha uchamungu wao, walijiwajibishia sala walizokuwa wameziacha siku za hedhi wazirejeshe. Ndio maana akamuuliza wewe unatokana na wale nini? Mafahamiana. Wasumu bilhururiya, wameitwa hivyo hururia, nisbatun ila hurura, wakinasibishwa na hiyo kabila ya Hurura. Wa hiya albalad, Hurura ni mji, jina la mji. Kwa hiyo ukaitwa wewe Mtanzania kwa sababu unatoka Tanzania. Unaona? Kwa hiyo Hururia ina maana unatoka Hurura, yani huko ndo kunako watu wenye msimamo kama hii, kwa mujibu wa swali ulilouliza. Wa hiya albaladu allati, huu ni mji ambao ijtamaa alkhawarij fiha, wale watu walioasi wakati wa uongozi wa Saidina Ali walikwenda kukusanyika kwenye mji huo wa Hurura. Awwal khurujihim, walipotoka tu wakasema hatutambui uongozi wa Ali, basi watu wenye msimamo huo wakaenda wakakusanyika kwenye mji huo. Tunaendelea na somo letu huko juu wa saumu, yani tunasema mambo yaliyo haramu kwa mwenye hedhi na nifasi. La kwanza tuliambiwa yahrumu bilhaidhi wan nifasi thamaniyatu ashya, mwanamke mwenye hedhi na nifasi anaharamishiwa kufanya mambo manane. La kwanza ndio hilo tulikuwa tunalichambua, as-salatu, anaharamishiwa kusali. La pili, wasaumu, ni haramu kwa mwanamke aliye kwenye hedhi na nifasi kufunga Ramadhani Ya faradhi hata sunna hatakiwi kufunga. Wasaumu kaweka hapo namba 3 hiyo. Namba 3 naona ndio hiyo tuliokuwa tunaichambua chambua hapo. Namba 2 tuliambiwa tu undhur hashiata al-awwal wa thani fi sahifati qablaha, angalia nukuu za ya kwanza na ya pili kwenye ukurasa wa nyuma hapo tuliopita. Hii ya tatu ndo hizo za saumu tulizozichambua hapo. La tatu linaloharamishwa kwa mwanamke mwenye hedhi na nifasi, wa qira'atul Qur'ani, inaharamishwa kusoma Qur'ani akiwa na hedhi mwanamke au akiwa na nifasi kajifungua, hataki kusoma Qur'ani hata kama anaijua kwa ghibu. Kule kuisoma yenyewe Qur'ani ni kosa, asisome. Uthibitisho wa hilo au dalili, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, imesimuliwa kutokana na Abdullah ibn Umar, Allah awe radhi na babake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yaqra'u aljunubu walhaidhu shay'an, mtu yeyote mwenye janaba na hedhi wasisome chochote min alqur'ani, katika Qur'ani. Ukiwa na janaba na hedhi usisome chochote kwenye Qur'ani, usisome Qur'ani. Hadithi hiyo ameitoa Tirmidhi katika kitabu cha Tahara, babu ma jaa fil junubi wal haidhi, mlango wa yale yaliyokuja kuhusu watu wenye janaba na hedhi, annahuma la yaqra'ani alqur'ana, watu wawili hawa hawatakiwi kusoma Qur'ani. Ni hadithi nambari 131, na hadithi hiyo pia iko kwa Ibn Majah kwenye kitabu cha Tahara, babu ma jaa fi qira'ati alqur'ani, mlango yaliyokuja kuhusu kusoma Qur'ani ala ghairi tahiratin, kwa mtu asiyekuwa tohara. Ni hadithi ya 595. Wa nifasu nufasai ala alhaidhi fi hadha, wallahu ta'ala a'lam. Anasema wametajwa mwenye janaba na mwenye hedhi, lakini hedhi na mwenye nifasi kwenye mlango huu wako kwenye hadhi moja. Allah ndo anajua zaidi. Kwa hiyo akiwa na janaba, akiwa na hedhi, akiwa na nifasi, wote hawatakiwi kusoma Qur'ani. Wa qira'atul Qur'ani, na hawatakiwi kusoma Qur'ani. Wa masul mushafi wa hamluhu, hawatakiwi kuugusa msahafu na kuuchukua au kuubeba. Liqaulihi ta'ala, hii kuugusa msahafu na kuuchukua inatokana na kauli ya Allah kwenye Qur'ani, la yamassuhu illa almutahharun, Qur'ani wasishike isipokuwa watu waliotohara wasafi. Ni Suratul Waqia aya nambari 79. Wa kaulihi, na kutokana na kauli yake Allah, wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, alla yamassa alqur'ana illa tahir, Qur'ani isishikwe isipokuwa na mtu aliyekuwa tahir, safi. Akhrajahu ad-Daraqutni marfu'an, hadithi hii ameitoa Daraqutni ni marfu'. At-tahira maana yake mtu aliyekuwa yusafi. Daraqutni kaitoa hadithi hii marfu'an kwenye kitabu cha Tahara, kitabu cha Tahara, babu fi nahi almuhdith, kwenye mlango wa katazo la mtu asiyekuwa na udhu, an masi alqur'ani, amekatazwa kugusa Qur'ani. Juzuu ya kwanza ukurasa wa 121. Wa Malik, pia hadithi hii ameisimulia Malik Fi Muwatta mursalan. Imam Malik ameitoa hadithi hii kwenye kitabu chake cha Muwatta, ni hadithi mursal kwa mujibu wa Malik. Kitabu al-Qur'ani kwa Imam Malik iko kwenye kitabu al-Qur'ani, kitabu cha Qur'ani, babu al-amru bilwudu'i, kwenye mlango wa amri ya kutia udhu, liman massa al-Qur'an, kwa mtu anayetaka kuishika Qur'ani. Unataka kuishika Qur'ani, tia udhu kwanza. Kwenye Muwatta juzuu ya kwanza ukurasa wa 199 inakutikana hadithi hiyo. Qaida, tumewekewa qaida hapa msingi. Alhadithu almursal, hadithi unayoambiwa ni mursal, huwa ma rafa'ahu ghairu sahabi, ni hadithi ambayo ameikweza mtu asiyekuwa sahaba, ila nabii sallallahu alayhi wasallam, yeye ndo akasema inatokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye fani ya hadithi hiyo, ndo inaitwa mursal. Yani ukitizama wapokezi wake kuna kipande kinakatika, ukijiuliza sahaba gani aliyechukua maneno haya kwa Mtume, hayupo sahaba, mtu aliyeishi na Mtume. Lakini kuna mtu sio sahaba, yeye ndo mwenyewe akaiunganisha imetokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo inaitwa marfu. Huyu ndo yeye kairafi, kainyanyua hiyo hadithi mpaka ikafika kwa Mtume. Walam yudhkar alwasita, mtu kairufaisha hadithi kwa Mtume, lakini hapakutajwa wasita kutoka kwa huyu aliyeirufaisha. Kamnukuu nani katika masahaba aliyeitoa kwa Mtume? Hakutajwa huyo aliyenukuliwa, hayupo. Kwa hiyo kuna mtu ambaye sio sahaba kaiunganisha hadithi hii na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yudhkar alwasita, haukutajwa wasita, kiunganishi, bainahu wa bainahu sallallahu alaihi wasallam, baina ya huyu aliyerufaisha hadithi na Mtume, hapa katikati sahaba gani? Maana lazima awepo sahaba aloishi na Mtume, lakini hajulikani hadithi na ni sahaba gani. Kwa hiyo hadithi kama hiyo, hata kama itakuwa ina shawahidi, ina hadithi nyingine inaiunga mkono, tukisema inakubalika, basi itakuwa inaitwa marfu. Kuna step imechupwa, lakini hadithi inakubalika. Tunaendelea huko juu katika mambo ya haramu kufanya kwa mtu asiyekuwa tahir. Wa dukhulul masjid, ni haramu pia kuingia msikitini kwa mtu mwenye hedhi na nifasi. Haruhusiwi kuingia msikitini, abakie tu huko nje, aagizie tu mambo yake kama anataka. Kashusha huko chini namba 3, anasema anakatazwa kuingia msikitini in khafa talwithahu, atakapoogopea yeye mwenyewe au itakapoogopewa kudondosha mle msikitini ile hali yake, si ana damu. Sasa inachelewa kwamba akija msikitini pengine tadondoka dondoka, lakini kwa siku hizi watu wako vizuri, unapiga mapedi yao, unavaa na mapempasi na nini, kajihifadhi vizuri, haogopi kudondoka, ana hakika yuko vizuri. Lakini kwa zama hizo anaweza kuwa akachukua tahadhari, kavaa vitu vyake, lakini havizuii kudondosha dondosha ile hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kumewekwa masharti. Yahrumu alaiha, inaharamika kwake, dukhulul masjidi, kuingia msikitini, in khafat talwithahu, atakapoogopea kudondosha ile damu yake ndani ya maeneo ya msikiti. Maana kama yuko vizuri kwa dharura anaweza akaingia. Kinachochelewa ni kule kuja kuingiza ile najisi msikitini. Wa illa, namba 3 hapo tunaenda chini, in khafat talwithahu, akiogopea kuidondosha dondosha ile damu msikitini, basi asiingie. Wa illa Kama yuko vizuri, ana hakika hadondoshi msikitini, fayuhramu alaiha almukthu, inaharamishwa kwake kukaa msikitini. Asije akasema mimi nakaa tu itikafu nasikiliza darsa. Kule kukaa msikitini haramu, hairuhusiwi. Lakini inaonyesha kuingia tu kwa dharura na kutoka, anaweza akaingia akijisikia hawezi kudondosha kitu, lakini kukaa msikitini hatakiwi akae. Wa ila kama haogopei kudondosha, fayuhramu alaiha almukthu fiha, inaharamishwa kwake kukaa msikitini. Wataraddudu fihi, au kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, ndo taraddud, inakatazwa, inaharamishwa. La mujarradu dukhuli, sio kuingia tu mara moja na kutoka kwa haja maalum. Kama ni kuingia tu na kutoka, akijiona hatodondosha anaweza akaingia, lakini hatakiwi kukaa msikitini na kuingia na kutoka. Lima rawahu Abu Daud, hii tunachukua uthibitisho, ushahidi kutokana na hadithi aliyoisimulia Abu Daud ana Aisha radhiyallahu anha. Abu Daud amesimulia hadithi inayotokana na mama Aisha radhiyallahu anha an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na mama Aisha amemsikia Mtume, amesema mama Aisha kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema la uhillu almasjida lihaidin, Mtume amesema simuhalalishii kuingia msikitini mwanamke mwenye hedhi, wala aljunubi, wala simuhalalishii kuingia msikitini mtu mwenye janaba. Mwenye janaba hadondoshi chochote, lakini kule kuwa na janaba, Mtume anasema hamhalalishii kuingia mtu msikitini. Wa huwa mahmulun ala ma dhakara, hadithi hii inabebwa kwa maana ya hivyo ilivyotajwa kwamba mama Aisha kamsikia Mtume kakataza mtu akiwa sio msafi asiingie msikitini. Wayadullu alaihi, hadithi inachukuliwa kama hivyo ilivyotajwa na dalili ya uharamu wa mtu asiyekuwa tahiri kuingia msikitini, ma rawahu Muslim, ni hadithi nyingine ambayo ameisimulia Imam Muslim ana Aisha radhiyallahu anha qalat, na hii pia inatokana na mama Aisha radhiyallahu anha amesema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniambia Mtume sallallahu alayhi wasallam qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, nawilini alkhumrata min almasjid, nawilini alkhumrata min almasjid. Faqultu inni haid. Mtume alikuwa anataka kitu, akamuagiza mke wake mama Aisha amletee msikitini. Ndio hiyo humra, niletee humra msikitini. Aliyetuma mama Aisha, fakultu, anasema nikamwambia, inni haid, mimi siko safi, niko na hedhi, kwa hiyo siwezi kuja huko msikitini. Faqala, Mtume akasema, inna haidhataki laysat fi baladiki, inna haidhataki laysat fi yadaki, hiyo hedhi yako haimo mkononi mwako. Hicho ni kitu cha kushika mkononi ukaniletea. Sasa hedhi yako haimo umo mkononi, kwa hiyo niletee, ndo maana yake. Inna haidhataki laisa fi yadaki, hiyo hedhi yako haiko fi yadiki, haiko katika mkono wako. Wa inda Nasai, na hadithi kama hii iko ameisimulia Imamu Nasai an Maimunata radhiyallahu anha qalat, kutokana na mama Maimuna radhiyallahu anha, na yeye amesema, wataqumu ihdana biakhmirati ila almasjidi, wataqumu ihdana, anaweza akasimama mmoja wetu, bilkhumrati, Ila almasjid, kwa hiyo khumra katika msikiti. Fatabsutuha wa hiya haid, anakwenda nayo msikitini mmoja wetu hiyo khumra, halafu anaitandika msikitini hali ya kuwa alikuwa yuko katika siku zake. Hadithi hizi amezitoa Abu Daud katika kitabu cha Tohara, babu fil junubi, mlango unaozungumzia watu walio na janaba au mtu aliye na janaba, yadkhulu almasjid, anaweza akaingia msikitini kwa mujibu wa Abu Daud. Ni hadithi nambari 232. Na hadithi kama hii ameitoa Muslim katika kitabu cha Haidhi, mlango unaosema jawazu ghasli alhaidh, kujuzu kukoga kwa mtu mwenye hedhi au kuosha mtu mwenye hedhi rasa zaujiha, kichwa cha mumewe. Yani yeye kama mwenye hedhi anaweza akamkosha mumewe kichwani. Watarajulihi, pia anaweza kumchana nywele mumewe. Yeye ana hedhi, lakini hedhi yake haitomchafua anayemshika, ndo maana yake. Kwa hiyo anaweza kumuosha, kumpaka mafuta mumewe, kumchana nywele. Hadithi hiyo kwa Muslim ni hadithi nambari 298. Na pia hadithi hiyo ameitoa Imamu Nasai kwenye kitabu cha Tohara, mlango bastul haidh al-khumra, mwanamke kutandika hiyo khumra, sijui kama ni katika zile khimari, vitambaa vyao wanavyovaa, anatandika hicho kitambaa fil masjidi, katika msikiti. Ni hadithi kwa mujibu wa Nasai, hadithi ya 273. Al-khumratu anasema hiya sajada, ni kitambaa ambacho huwa kinatandikwa chini pale ambapo mtu anataka kusujudia au kusali. Ndo kama hivyo khimar, zile shungi na nini, au vitambaa vile vishali au wanavyovaa wanaume. Anatandika mtu pa eneo analotaka kusali au anapotaka kuweka kichwa chake kusujudi. Kama tunavyojua mwanzo msikiti ulikuwa hauna floor, hauna tiles, ni changarawe tu mle ndani msikitini. Kwa hiyo kwa ajili ya usafi panatandikwa kitu, halafu mtu ndo anatumia kusujudia au kuswalia. Kwa hiyo Mtume ndo hicho alichokiagizia kwa mkewe aletewe. Akamwambia nina hedhi, akamwambia hedhi yako haiko mkononi, hichi kitu cha kushika mkononi ukaniletea mara moja. Kwa hiyo alkhumra hiya as-sajadati, ni kitu ambacho kinatandikwa na mwenye kusali kikamsaidia kusujudi. Awil hasiri alladhi yad'ahu almusalli, au ni hasir ambayo mwenye kusali huwa anaiweka liyusalli alaihi, kwa ajili ya kusalia juu yake. Kitambaa anakitandika, alafu yeye akasimama juu yake hapo akawa anasali juu ya hicho kitambaa. Au yasjud, au anakiweka mahala ambapo anaweka komo lake tu kusujudi. Hata sasa mtu pahala jua kali anaswali nje panaunguza, anaweza kutandika hata kihanjifu pale anapoweka komo tu, maana komo litaungua. Kwa hiyo pale anapoweka komo anaweka. Kwa hiyo vitu kama hivi ndo vilivyokuwa vimeagiziwa. Tukiendelea juu huko, ni haramu kwa mwanamke asiyekuwa tahira wa tawaf, anaharamishiwa kutufu Alkaaba. Na ushahidi wake an Ibn Abbas radhiallahu anhu, imesimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, atawafu haula albaiti, kutufu kwenye Alkaaba, mithlu sala, hadhi yake ni kama sala. Kwa hiyo aliyokuwa sharti kusali ni sharti kwa tawafu pia, ila isipokuwa kwenye tawafu, Annakum tatakallamuna fihi, nyinyi mnaruhusiwa kuongea tu maneno mengine ya kawaida. Kwenye sala huwezi kuongea, huwezi kuwa umesimama kusali alafu sasa aya hii ilishuka lini vile, aya hii ina maana gani vile, ukazungumza na mwenzio. Lakini kwenye tawafu unaweza ukazungumza maneno ya kawaida kwa haja maalum. Kamuuliza tuko raundi ya ngapi hivi sasa hivi, hapa unasoma dua gani vile? Mnaweza kuulizana mkafahamishana kwenye tawafu. Lakini tawafu hadhi yake ni kama sala. Faman takallama fihi, atakayeongea wakati wa tawafu, fala takallamna illa bikhairi, asiongee isipokuwa maneno mazuri yenye faida. Anaashiria Mtume hata kama kwenye tawafu mmeruhusiwa kuongea, lakini hivyo ukiongea usiongee maneno ya ovyo ovyo, zungumza maneno yenye maana, yenye faida ya kheri. Ni hadithi ameitoa Tirmidhi kwenye kitabu cha Hajj, mlango majaa fil kalami fi tawafi, maelezo yaliyokuja yaliyoruhusu kuongea kwenye tawafu. Ni hadithi nambari 960, na hadithi hii ameitoa Al-Hakim fil Mustadrak kwenye kitabu chake cha hadithi kinaitwa Mustadrak. Hakim ameitoa hadithi hii kwenye Mustadrak kwenye kitabu Al-Manasik, kitabu cha matendo yanayofanywa kwenye hija, mlango yani babu inna tawafa mithla sala, mlango wa somo hilo kauita inna tawafa mithla salati, tawafu ni kama sala. Akaiweka hadithi hiyo kwenye juzuu ya kwanza ya Mustadrak na ni hadithi nambari 409. Wasahahahu Tirmidhi, ikasema ni hadithi sahihi. Walwata'u, yaliyo haramu kwa mwenye hedhi na nifasi ni haramu kuingiliwa. Alwata ni jimaa, kufanya lile jambo la ada ya mke na mume. Ushahidi namba 1 hapo juu amesema wayahrumu alwata, inaharamishwa kufanya sexual intercourse, ail jimaa, maana yake ni jimaa. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu katika Qur'ani, wayasalunaka anil mahidi, wanakuuliza kuhusu wanawake walio kwenye hedhi. Qul huwa adha, waambie hedhi ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, achaneni na maingiliano na wanawake wanapokuwa kwenye hedhi. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, msiliendee jambo hilo mpaka watakapokuwa wametoharika. Fa idha tataharna, wakishatoharika wakishaoga, faatuhunna min haithu amarakumullah, waingilieni wake zenu vile alivyokuamrisheni Allah. Yani mwende pale mahala ambapo ndiyo sababu ya kupatikana kizazi. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, Allah anawapenda watu wanaotubia na anawapenda wanaopenda kujiweka wasafi kila wakati, wanaozingatia usafi. Ni Suratul Baqara aya 222. Waliatizali, na amri aliyoitoa Allah kwenye aya hiyo, fa'tazilu nisaa, waliatizalu fil mahidhi, kuachana nao wanawake katika hali ya hedhi, ai fi maudhi dami, pale mahala ambapo ndo panatoka damu, msipatumie kwanza mpaka watoharike. Maudhi damu alhaidhi ni pale mahala ambapo ndo inatoka hiyo damu ya hedhi, na ndio mahala ambapo pana matumizi kwa wanandoa. Kwa hiyo achaneni na hili swala mpaka watakapotoharika. Yani maana yake tarkul watai ni kuacha kufanya jimai. Wallahu alamu, Allah ndo anayejua zaidi. Hata yatuhurna, maana yake yankata haidhahunna, mpaka hedhi yao ikatike. Tatuhurna yani ightasalna, waoge. Hedhi ikishakatika waoge. Maana hata kama hedhi imekatika kabla ya kuoga bado hujaruhusiwa. Hedhi ikatike, aoge, hapo ndo yuko safi, mnafanya tena mambo yenu.
Walistimtau ma baina surrati warukba, ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi na nifasi kuchezeana naye kwenye maeneo baina ya kitovu na magoti. Ithbati ya hilo anasema rawa Abu Dauda, amesimulia hadithi Imamu Abu Daud kwenye kitabu Tahara, babu fil madhi. Amezungumza hadithi hiyo kwenye kitabu Tahara, mlango wa madhi. Hadithi hiyo ni rakmu 12 wa 500, 212. An Abdullah ibn Sa'd radhiyallahu anhu, hadithi imetokana na sahaba Abdullah ibn Sa'd annahu sala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Sa'd alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma yuhillu li min imraati wa hiya haid. Huyo Abdullah ibn Sa'd kaenda kwa Mtume kuuliza swali, mimi mke wangu akiwa na hedhi, kilicho halali kwangu baina yangu na yake ni kipi? Anatafuta kujua mipaka yake, naruhusiwa nini kwa mke wangu akiwa ana hedhi, ndo maana yake. Qala, Mtume akamwambia, laka ma fauqa al-izari, unaweza kucheza naye mkeo, kushikana naye sehemu ya juu. Fauqa al-izari, izari ni lile eneo ambalo mtu huvaa shuka. Bila shaka ukivaa shuka, seruni, kikoi, si unafunika mpaka juu ya kitovu. Kwa hiyo fauqa al-izari ni eneo la juu huku. Naweza tena kumshumu kichwa, mdomo, shavu, kupeana mikono na mambo mengine. Lakini sehemu hizi sensitive ambazo zinaamsha hisia mapema, usicheze cheze nazo. Unaweza kuja kumshika sehemu akasema bora nimalizie na ili jambo nyingine, na yeye yuko katika hali hiyo mbaya. Kwa hiyo usije ukaamsha waliolala. Kaa na mkeo, cheza na mkeo, lakini shika sehemu iliyo juu ya kitovu mpaka kichwani na mikono, sio sehemu hizo ambazo zina hisia kali. Yani fauqa ma yastatiruhu, ni sehemu ya juu. Fauqa ma yastatiruhu al-izar, ile ambayo imezidi juu ya sehemu inayovaliwa nguo ya chini, shuka. Huko unaweza ukashikana na mkeo. Walizaru, na hii izar, athaubu alladhi, ni nguo ambayo yasturu wasta aljismi, inasitiri katikati ya mwili. Ndio hiyo baina ya hapa kitovu na magotini, hiyo ndio inaitwa izar. Kwa hiyo huko chini unaweza ukachezea na juu huku unaweza ukachezea, lakini eneo lililopo katika sehemu ya izar, hapo jitahidi kujizuia. Wa huwa ma baina surrati warukba ghaliban, sehemu inayovaliwa izar ni hiyo sehemu baina ya kitovu na magoti mawili aghlabu yake. Kwa hiyo hapo mwanamke hatakiwi ashikweshikwe anapokuwa hayuko safi. Tanbihi, shekhe ameweka tanbihi, anasema ajma alulamau, kuna ijmai ya wanawachuoni ala anna nifas kalhaid, kuna ijmai ya wanawachuoni wa kifiqhi wanasema hukumu ya hedhi na hukumu ya nifasi ni sawa sawa, ni ile ile. Fi jamii ma yahilu wa yahrumu, kwenye mambo yote ya wakati wa halali na wakati wa haramu, yanayohalalishwa kwa mtu asiyekuwa na hedhi yanahalalishwa kwa mtu asiyekuwa na nifasi, yaliyoharamishwa kwa mtu mwenye hedhi yanaharamishwa kwa mtu mwenye nifasi. Hukumu yake ni sawa sawa. Wama yukrahu wa yuntadabu, na yale yanayochukiza kwa mwenye hedhi yatakuwa yanachukiza kwa mwenye nifasi pia, na yale yanayopendelewa kwa mwenye hedhi yatapendelewa kwa mwenye nifasi vile vile. Alimradi anazungumzia hukumu zake ni sawa sawa.
Hedhi na nifasi. Tukiendelea na somo yetu hapo juu, wayahrumu ala aljunubi, inakuwa ni haramu kwa mtu mwenye janaba khamsatu ashiyaa, mambo matano: as-salatu wa qira'atu alqur'ani wa masu almushafi wa hamluhu, kusali, kusoma Qur'ani, kugusa msahafu na kuubeba, watawafu na kutufu ukiwa Maka, walubthu fil masjidi, na kukaa msikitini. Liqaulihi ta'ala, haya ni kwa sababu ya kauli ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani imesema la taqrabu salata wa antum sukara, musiingie kwenye sala mkiwa mmelewa, mmekunywa pombe, yani mnanishai. Hata taalamu ma taqulun, mpaka pombe itoke muwe mnajua nini mnachokisema. Wala junuban, wala msiingie kwenye sala mkiwa na janaba, ila abiri sabilin, labda iwe ni mtu mpita njia, kakosa maji ya kuoga, kapatwa na janaba. Hata taghtasilu, mpaka muoge. Hii mpita njia ni kwamba inawezekana kapata safari njiani, kaota, akapatwa na janaba, maji hana, ndio maana ikatoka exceptional case. Huyu mpita njia si lazima aoge, yeye atatayamam, kama hiyo aya huko mwisho wake ilivyoelezea. Kwa hiyo ukiwa na janaba huruhusiwi kusali mpaka ujitoharishe kwa mujibu wa hiyo aya, Suratu Nisa aya 43. Falmuradu bisalati huna mawadhiha, muradi wa sala hapa mawadhiha ni sehemu za sala. Msende msikitini, msikaribie sala, maana usende eneo la kusali. Lianna alubura, kwa sababu mazingatio, alibra yani kwa wingi wake, alubura la yakunu fi salati, mazingatio ya aya sio kwenye ile sala yenyewe, wa innama yakunu fil amakin, aya inakusudia maeneo ambayo watu wanasali. Sema la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Hapo makusudio mnakusudiwa mwahala, yani misikitini au sehemu hata si msikitini, watu wanapofanya ibada hizo, ibada ya sala. Wa hiya nahyun liljunubi, hili ni katazo kwa mtu mwenye janaba, ani salati, kwanza kusali kwenyewe asisali, mimbabi aula. Kama kakatazwa eneo linaposaliwa asiingie, basi na kusali kwenyewe kunaingia mbele zaidi, hatakiwi asali wala kuingia kwenye eneo ambalo watu wanakuwa wanasali. Haingii msikitini wala hasali mpaka ajitoharishe. Warawa Muslimun an Ibni Umar radhiyallahu anhuma, pia Muslim amesimulia hadithi iliyotokana na Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema Ibn Umar, inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, la tuqbalu salatu bighairi tuhurin, sala haikubaliwi mbele ya Allah bila ya usafi wa mwenye kusali. Mpaka anayesali awe msafi ndo sala yake inakubaliwa. Wa huwa yashmalu taharata almuhdithi waljunubi, usafi huu unakuwa unaingia kote, awe mtu hana udhu au awe mtu ana janaba, yani mtu awe ana hadathi ndogo au hadathi kubwa, swala yake haitokubaliwa akiswali. Wayadullu ala hurmati salati minhuma, wayadullu ala hirmati salati minhuma, dalili ya uharamu wa sala kwa mtu mwenye hedhi, mwenye janaba na mwenye kutokuwa na udhu ni hadithi ambayo ameitoa Muslim kwenye kitabu Tahara, babu wujubi taharati lisala. Kuna mlango unaokuwa unamwajibishia mtu kujiweka tohara kwa ajili ya sala.
Ni hadithi nambari 224 kwa Muslim. Kwa kumalizia nambari 4 hapo amesema walubthu fil masjidi, ni haramu pia kukaa msikitini. Hii ikasema undhur fi hadhihi almamnuati alkhamsa, angalia makatazo haya matano kwenye alhawashi, angalia kwenye hashia nambari 1 mpaka nambari 4 mina sahifati qabliha, kutoka kwenye ukurasa wa nyuma yake huko. Hashia ndo kama hizi tunazodondoa, nambari 1 mpaka nambari 4 ukurasa wa nyuma hapo utaona uharamu wa mtu asiyekuwa msafi kukaa msikitini. Na ya mwisho, wayahrumu ala almuhdith, inakuwa ni haramu kwa mtu asiyekuwa na udhu thalathatu ashya, kufanya mambo matatu: as-salatu wa tawafu wa masul mushafi wa hamluhu. Mtu asiye na udhu hatakiwi kusali, hatakiwi kutufu na kugusa msahafu pamoja na kuuchukua. Rawa al-Bukhari wa Muslim, wametoa hadithi Bukhari na Muslim, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi imesimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah haikubali sala ya mmoja wenu, idha ahdatha, atakapotokwa na udhu, hata yatawadha, mpaka atie udhu. Kwa hiyo sala bila udhu Allah haikubali mpaka mwenye kusali awe ana udhu. Hadithi hiyo iko kwa Bukhari, kitabu iko kwa Bukhari kitabu Al-Haili, kitabu Al-Hiyali, babu fi salati, mlango unaohusu sala. Hadithi ni nambari 6554, na hadithi hiyo iko kwa Muslim pia kwenye kitabu Tahara, mlango unaosema wujubu taharati lisala, uwajibu wa mtu kuwa tohara kwa ajili ya sala, kutia udhu kwa ajili ya sala. Kwa Muslim ni hadithi ya 225. Wandhur hashiyata athalitha warabia, angalia hashia ya tatu na ya nne, mina sahifati kabla, kutoka kwenye ukurasa wa nyuma yake hapo. Kwa leo itakuwa tumemaliza, tunafikia hapo. Darsa ijayo tutasoma kitabu Sala, kitabu kinachozungumzia sala.